Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Loveness Daniel Kisile mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Temeke, kata ya Mwando, wilaya ya Nyamagana, kwa kutoa taarifa za uongo kwa jeshi hilo na kudai kuwa mume wake pamoja na ndugu na jamaa alikuwa ametekwa na watu watatu na kumpeleka kusikojulikana. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbard Mtafungwa amesema tukio hilo limetokea Septemba 24 mwaka huu majira ya saa 5 usiku, ambapo mwanamke huyo alimwambia mume wake Hosea Joel Lusigwa kuwa ametekwa na watu ambao walitumia usafiri wa pikipiki na gari kisha kumfunika na mfuniko usoni na kudai watu hao walitaka kutumiwa fedha kiasi cha shilingi milioni 10 huku akimtishia kutoa ujauzito aliyodai kuwa nao. Aidha, Kamanda Mtafungwa ameongeza kuwa baada ya askari kupata taarifa za kupotea kwa mwanamke huyu kupitia kwa mume wake aliyeripoti tukio hilo, walianza msako mara moja na kupata mwanamke huyo akiwa salama huku akiwa amevaa nguo zilizochanika, na mara baada ya kuhojiwa ndipo ikabainika kuwa alizichana mwenyewe nguo zake na kwamba alikuwa hajatekwa na mtu yoyote na pia hakuwa mjamzito. Hii ni Tmedia Two, tunakuweka karibu na habari mbalimbali zinazoendelea kujiri ndani na nje. Kama hujasubscribe, subscribe. Na mimi ni Lois Skila.